Wala kukuletea information kunapita ndani ya nchi yetu. Kama kawaida yetu, kila sana wakati tuko na kujuza nini yenyewe inaendelea ndani ya mwingine. Ndugu yangu, Rwanda imepublier document ama communiqué ya kuambia bafanyakazi bote banawapatia une semaine basiende kukazi. Sasa hii communiqué inaleta panique sana Kigali, batu biko najiuliza habajue ni kwa nini. Sasa kufatana na marumeurs yenyewe iko natembea kusema Président Kagame amekufa. Sasa kuko Banyarwanda bamoya bameanza déjà kutuita, banasema inawezekana tu kiongozi wetu haiko tena, paske hatujue, hakuna raison yoyote yenye inatuma government inapublier, donc inapublier inaambia bananchi yote basitumike pendant une semaine, bafanya kazi ya leta bote banawambia baende kunyumba, baende baikale une semaine, abayue raison ni nini yenye inatuma banatenda kuikala kunyumba. Sasa hii kitu imepaniquer batu ba mingi sana, bamepaniquer, banaanza kupigapiga matéléphone par-ci par-là, habayajua nini yenyewe iko, paske gouvernement haiko na communiquer ni nini njo yenye iko na nini njo inaendelea ndani ya government. Bazalendo bako visible partout munjia za Bukavu, Nyangezi, Kabare, wapi partout bazalendo bako visible na bamerécupérer maeneo ya mingi mingi, mavillages ya mingi mingi bazalendo bamerécupérer parce que bazalendo bako déterminés. Na kuko kiongozi mwa wa bazalendo amefaa communiqué kabisa muville ya Bukavu Bagira, ameikala bamemufilmer iko na communiqué, anamwambia tuko Bukavu, tuko Bukavu, anytime mtasikia mambo inaharibika. Tunaona na mu axe Walungu bazalendo wamekamata basoda fulani fulani ya M23 bameshikwa kabisa. Fuatilia information utabaona. Siwezi kutia zile photo hapa wala video hapa paske tunaogopa censure ya YouTube, abataitika baone video ya mtu mwenye anafungiwa mapingu vile, lakini bazalendo wamekamata ba M23 ba mingi bamefungiwa kamba kabisa mikono nyuma, ba mingi bako mateni yabo vile vile. Fuatilia information tu ma groupe groupe, utaona zile information ziko bien vérifiées, ni kweli. Siku mbili zinapita Kabare, wakati M23 ilirudia tena pale, balianza kuua batu kila mtu, donc balianza kusoupçonner asema huyu analishaka bazalendo, huyu anapanaka misaada ku bazalendo. Maana yake ilikuwa déjà ni shida, ilikuwa déjà ni shida ndani ya Kabare, maana kushotana shotana vidole kila mwe bataya sema huyu anajuana na bazalendo, banamkamata anapotea. Kila mwe bataona kama huyu anasaidiaka bazalendo, banamkamata anapotea. Donc ni huruma sana, njo maana bazalendo baliamua tu sasa vyenye vitakuwa biwe, njo kona na bako axe yote, donc bana biko déterminés. IGF inasema kama 55 millions de dollars inapotea. Hii 55 millions de dollars ma confession religieuse balipataka 25 millions, nayo yenyewe inapotea, donc haijulikane kwenye iko. Document inasema hivi, sikiliza: 25 millions de dollars introuvables dans des fonds destinés à des organisations religieuses sont l'ECC et CENCO. Donc hii mafond balitia juu ya maorganisation religieuse njo balitiaka à peu près 25 millions de dollars. Sasa hii pesa inapotea, haipatikane. Donc pesa ku destination kwenye pesa ilipasha kwenda haikufika. Donc hii pesa ilipare viongozi ya ECC na viongozi ya sijue kama CENCO, maanake viongozi ya Katolike na viongozi ya ima ECC, maanake ba protestant na ma église de réveil, njo sijue kama njo inachanga ma ECC yote, njo ECC hii kama njo CENCO, njo kama njo Katolike, njo sijue kama conférence épiscopale kama vitu gani. Sasa hii franga inaonekana viongozi ya hii maconfession religieuse mbili njo inakula hii pesa. Hii pesa haikwenda ku destination. Donc pesa ilikuwa 55 millions, 25 millions yenye ilienda mwa ma organisation religieuse, njo hii pesa inafaa nini? Inapotea jusque là. Njo IGF inapublier hii habari Na njo banasema banataka kuanza enquête baone pesa zilienda wapi. Sasa hii pesa ilienda ku Katolike, ku CENCO kulienda 25 millions, ku Winner kama Winner ko ONG kulienda sijue kama ngapi, ku SSC kulienda 20 kama point combien millions. Na waza kama mtafata communiqué ya IGF mutasikia nombre yote ya pesa na rapport yote gisi bameisema. Sasa kitu kenye mimi niko najiuliza njoo ikie tuko naongea kila siku, angalia franga yapata pale yenye biko napatia makama ma confession religieuse na haifanye kazi. Hii pesa bako na gabulana tu bale ba viongozi ya makanisa banakula pesa huku banani ba population ya Kongo mkuangamia na shida. Shunona kama hii système vraiment hatuyue itaishaka mwaka gani. Franga zapata kama 55 millions inaenda tu hivi kupatia baswadi zaka makanisa. Na njoo hivi kanisa huko unaona makanisa bi unaona bapastere banavuma beko natembea na magari ya shere, bako nacheza na mafranga, kumbe zingine franga ni zenye leta iko naacha kusaidia population inabapatia abo bako naenda kuzitumikisha ovyo. Juu kama unaangalia hii pesa banepatia CENCO, ile CENCO hatuyue projet gani yenye ile CENCO na SSC banafanyaka ndani ya Kongo juu bapate montant ya pata pale. Banduku mwa hii inchi muko problème gani? Mbone batu ya hii inchi biongozi bako sasa benye biko na bazimu vile njo banaenda na créer ma dépense juu ava baibe banaenda bana créer kalu dépense moa hivi pesa itoke, kisha pesa inapotea, banasema oh, inapotea hapa hivi bitabakia tu donc bitabakia tu munani mu matelevision mu maradio bya kusemea kukinywa na utasikia hakuna mtu mwe batafunga. Vraiment jusque là niko na shangala, sijue hizi pesa zilienda mu maconfession religieuse kufanya nini, bana bapatiaka bafanye nini? Na njoo unaona bapastere ba mingi benye biko na vikanisa vikubwa vikubwa makinshasa kule na mafasi mbalimbali, bako nakuwa na uwana na masumu ni juu ya hii maposte yabo ya kuongoza vikanisa kanisa hivi. Kumbi inawezekana ni juu mafranga hii ya mingi mingi hivi banawapatiaka pesa zingefanya kazi, sijui ziko naenda maconfession religieuse kama religieuse yenye kufanya nini. Banduku, hii Kongo sijue kabisa, sijue juu sielewe hii pesa ilienda kufanya nini. Banduku benye biko na connaissance kuhusu hii habari, mupime kutuandikia hata kunini ku comment tujue hizi pesa zilienda kwa maconfession religieuse kufanya nini, banazitumaka donc banabapatiaka bafanye nini nazo, parce que si tant que ba Congolais tuko naona mateso mingi, hatuyawahi kuona misaada ile maconfession religieuse hakuna. Nawaza munakumbuka hapa wakati shida ilianzaka Goma, batu walikuwa ndio biko na kongola kongola, bakenda jengea ba déplacés, hakuna hata confession religieuse kama religieuse moya yenye ilitoka kama ni Kinshasa kama wapi ikakuwa kuleta hata misaada, hatuyawahi kuiona. Sasa hizi franga vraiment hatujua kwenye zinaendaka. Hii Kongo vraiment iko hako na problème ya nguvu sana. Ndugu yangu, kama ni mara yako ya kwanza kunifata, ninakuomba tu ujiunge, jiabonner wala usubscribe. Nitafute pia Instagram, andika tu New Congo App, utanipata pale Instagram. Pale kuko série information yetu tuko na anzisha pale, yenyewe itakusaidia. Please, nakuomba ni follow Instagram. Panduku, tunaona habari ya Mutamba. Mutamba banasema oh, banamuacha Mutamba, banamuacha Mutamba, habayamuacha. Hakuna hata information moja yenyewe inaonesha kama Mutamba banamuacha. Unaya Mutamba kitu yenye namfunga selon benye biko pale Kinshasa, ba politicien bote banasema iko tu problème administratif, donc alishindwa kurésoudre ma problème administratif, njo inaomba pia bamutengeneze ile kitu ikwe mfunga na banamwakizia ancien président Kabila, sema kama naye ni mtu mwenyewe ametumikisha batu yake sawa vile ba Vital Kamerhe bamechochea maneno, kwa kuwa Mutamba amekuwa kifua mbele sana kutosha immunité ya nini ya ancien président na bengine ba mingi, donc bakina Nangaa bamekuwa condamnés. Sasa ilipare kufatana na information yenye iko nawaza, nimeona imepita hata ku télévision, donc ku chaîne ya nini ya HK Today. Donc kuko mutu mwenyewe baliongea naye en direct wa Kigali, njo mwenye alipana ile nini information kusema balikuwa biko napanga bamuue même, balikuwa biko napanga bamtengenezee kesi, bakishamtengenezea kesi aende prison, kule ku prison Makala njo kwenye batenda kumuuia. Tumeona pia ba pastere Kwa hiyo wakati yenye alikuwa na anza kuleta ordre ndani ya Kinshasa, alikuwa anaanza kusema kama nani kuko makanisa zenyewe ziko tu naleta fujo munini, kanisa zinapita scandale iko mu makanisa ajabu, maviols, maproblèmes ya kupitapita. Njo balianza kukamata mesure moa hivi yenyewe ordre itaingia, makanisa yenyewe hairépondre kuma normes, baifunge. Sasa bapasteur nabo bamemuaccuser, maanake balimufanyia likopa ya ajabu. Donc na balikuwa namutumia même ma message, bakasema kama ye bwana, kwa gisi unaingia mu maaffaires zetu za kanisa, vraiment utaanguka tu. Mukifata televizio, matelevizio ya Kinshasa, mutaona kabisa kuko pasteur mwenyewe kiongozi wao wa pasteur ya maSC mwenye asema se tulikuwa namtumia ma message, alijivuna sana, alijipandisha sana. Donc yeye alijionesha kama yeye njo mwenyewe amekuwa wa kwanza kuongoza. Tulikuwa namtumia plusieurs messages, hakupenda kurépondre. Tulimwambia mwa hivi yenye unajiingiza utaanguka tu, donc lazima hii poste utaipoteza kwa gisi unatuingilia sie batu ya makanisa. Njo batu ya makanisa nabo bameanza kumwaccuser. Donc ni maproblèmes ya mingi mingi, maproblèmes ya mingi mingi. Donc mu Assemblée nationale bakabilistes bale bote bamekuwa contre Mutamba. Sasa njo yenyewe ime musumbua sana, na ukiangalia na bale benye biko ku parquet ba mingi ni bakabilistes. Sasa wamemutengenezea kesi pa inamukamata, batu njo balimusindikiza, lakini Mutamba hayakuwa donc habayamutangaza kusema iko innocent, lakini batu njo balimusindikiza. Jusque là hakuna nini, hakuna information yoyote nye inasema kama banamuacha o nini, hakuna, paske alishakaandika déjà lettre ya démission. Saa hii ye anaitwa ni ancien ministre wa justice, haiko tena ministre. Donc complot imekuwa ya nguvu sana, complot imekuwa kubwa, complot imetokea Rwanda, njo kwenye balitengenezea hii kitu bakapatia bakabilistes. Aba bakabilistes bameanza kuitengeneza pole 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 mpaka leo inakamata. Donc inchi iko naenda mubaya. Donc inaomba Tshisekedi asimame tu na hii mpango wake, tuone kama wataokoa hii nchi, paske ni vitu vya nguvu sana. Groupe tu ya batu inasimama ndani ya nchi ya Kongo, bonjo biko najionesha kama bonjo biko na droit ya tu bo banaweza kufanya kila kitu kenye banataka, banaweza uwa batu, donc hawawezi fungwa, banaweza fanya kila aina ya ubaya, donc hakuna shida. Vraiment ni ajabu na ni huruma sana. Kuko pasteur mwa hivi banamuita ye docteur kama njo Jobe Mukadi. Ule Jobe Mukadi njo mwenye ko nasema, donc naye nimeona naye amesema, anasema mi nilimuprofetizeaka, nilimwambiaka kama utasimama gisi huko nasimama kutafuta kuonesha kama wewe njo unatatumika sana kushindia bote benye balipita, vraiment uko naenda kupoteza hii poste yako ku gouvernement. Sasa mie kitu kenye niko najiuliza, baprophètes benye biko ndani ya Kongo banakuwa tu baprophètes de malheur, ni baprophètes mwa benye banatabiriaka tu batu mabaya tu. Manake ndani ya hii nchi yetu hakuna baprophètes benye banajulikana benye banaweza kutabiria batu au banaweza kuprophétiser mema yenye itakuya ndani ya nchi. Koma baprophètes balianza kumuprophétiser Mutamba hii habari kusema sema atapoteza poste mu gouvernement. Manake aba baprophètes bo banapenda tu désordre yenye naenda ndani ya nchi yetu iendelee. Na tunabambiaka hakuna kanisa hapa. Hii bitu munaona Kinshasa muko nafatafata, oh, fulani alisema hivi, fulani alisema hivi. Ile yote ni manyumba ya biashara ile, ndugu yangu, manyumba ya biashara ile. Kama unasomaka Biblia, soma Biblia utaelewa kama bale bote pale hakuna kitu. Batu benyewe mutu mwenye iko natafuta kusimamisha justice ndani ya nchi na bapasteurs batumishi ya Mungu benye bangeona kama huyu bwana tunaweza kumsoutenir, nchi yetu tumeteseka sana. Justice imekuwa ndani ya nchi imekuwa tu justice ya bamasikini. Mwenye ataiba kama ni Kabata njo matenda kufaa 2 ans mu prison, mwenye ataiba mamilioni na anabakia nje. Tunasikia hapa maconfession religieuse inakula ifranga kama 50 combien de millions yenye baligabulana Witness kama Witness ile ONG Nani Senko na SSC. Hizi franga utaona hakuna hata mtu huyu mmoya mwenye atafungwa kupitia hii problème ya hii pesa. Utaona tu bitanyamaza hivi hivi na vinaisha tu hivi hivi. Sasa mtu mwenye alianza kusimamia bitu njo huyu. Banaona huyu mtu anaenda kutuharibishia kope, njo huyu banamwangusha, bako napenda meme bamuue kabisa atoke ndani ya dunia. Vraiment vraiment sijue. Sijue. Na ndio maana mimi nasema kila siku, batu ba mingi hapa ni bamwizi tu. Ni bamwizi, hata wende wapi ni bamwizi. Hapa Goma tuko na nabii ni moya. Nabii ule mama mwenye anataka natabiria, ule mama mwenye harati yake akisema volcan itatomboka, ule mama yake hairate yake. Anasemaka tu pa na inatokea. Ule mama tuitike wala tukatale, ule mama ni nabii wa kweli, tena ni nabii wa Mungu, tena anajicomporte sawa gisi Biblia inasema. Njo nabii ule. Hapana aba nabii ya malere ya kutabiriaka tu, oh, mutakufa, oh, damu inataka kumwangika, oh, magonjwa itaua watu sana. Ni Mungu gani ule mwenye anabambiaka bo mambo ya bifo tu, mambo ya mavita tu, mambo ya damu kumwangika tu? Unaona kama watu wanacheza na jina ya Mungu kwa kuwa balishaka ifanya biashara, njo banawaza kama njo vile Mungu iko. Leo kila mtu kuna kamata Mungu sawa vile rafiki. Hajui kama Mungu ni wa ajabu sana, anaweza kutosha ile pumuzi kusekonde na unapotea. Mungu aokoe nchi yetu paske tuko na problème, mentalité ya batu bote iko yenye kuharibika. Hakuna kusema sio utakimbilia, sema ukimbilie mkanisa hapa njoo pastere batakuokoa, hakuna. Angalia gisi population kuna msoutenir Mutamba. Population bako na msindikiza tena ba mingi sana. Huyu mtu hakupasha kufungwa. Kesi ya huyu mtu haikukuwa kesi ya kufungwa. Lakini kwa gisi bali précipiter, gisi tuliona Vital Kamerhe alivimbia machafu akaiprécipiter. We mwetu una comprendre kama aba bakabilisti aba bako na problème na Mutamba. Mbio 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 wakati bale banani bakina nani bakina Kazadi mwenye aliibaka kama ngapi iko pale mu assemblée. Vital Kamerhe iko na affaire ya 57 millions iko pale mu assemblée, président wa assemblée nationale na bengine ba mingi ba mwizi bako pale. Sasa huyu mtu mwenye iko natafuta kuanza kubafunga, banaona ile makesi yote ile italamuka kupitia huyu Mutamba, atabakamata bote siku zinakuya, atabaweka ndani. Inaomba baanze kuprécipiter mbio mbio, batafute burike moa hivi mwenye batatia pale, baendeleshe bwizi, inchi endelee kubakia vile vile tabani. Vraiment ni huruma kabisa hii nchi yetu, tuiombee sana. Inaomba tupige magoti tuombee hii nchi. Hii nchi kingali na problème. Mungu asaidie hii deal yabo maaccord kwe signé kwa États-Unis d'Amérique, amani ingie ndani ya nchi, tuone kama hii nchi itaweza kutengemana. Maana kwa hii hali yenye tuko naenda hako ni hali moya ya mubaya sana, maana ni magumu sana. Donc batu banakuwa biko na tabiri tu mabaya ya mtu. Nimeona pia ye prophète ye Denis Lessie, prophète des nations, ule papa wa machokochoko kujimenya menya buso yo buso yote ishamenyeka menyeka. Ule naye ana video yake inaanza tembea, sio mimi njo niliprofetiziaka. Mimi njo niprofetiziaka. At least yeye video yake inaonekana ni ya zamani. Ile interview alifanya kama ku B1 inaonekana ni ya zamani, at least yeye, lakini haba wengine hakuna kitu kabisa. Bo, tunaona Etats-Unis kufatana na mambo ya accord yenye biko nata signer Congo na Etats-Unis, bakina Moise Katumbi, bakina Kikaya Bin Karubi na wengine bamingi bakabilise bamekuwa kule, bamekuwa natafuta kwenda kukutana na viongozi ya kama département d'État, bamebakatalia, donc appointment haitakuwa. Kufatana na information yenye ko natembea, États-Unis d'Amérique nasema haitatumika na baindividu tena, itatumika tu na gouvernement parce que Kikaya Bin Karubi hakukuwa reçu, abakumuitikia, habakukutana naye mpaka hivi bamekatala. Moise Katumbi bamekatala kukutana naye na bale bengine bamingi bakabilise benye biko kule bamekatala kukutana nabo. Donc États-Unis d'Amérique, Amerique nasema haitumikake vile, haiwezi tumika na ba individu tena barebelles benye banatoka kule mkuua batu kisha baache kutumika na gouvernement. Bo biko na deal na gouvernement, habako na deal na groupe ya batu. Mtu anatoka kwenye tatoka après kushiba bukali bwa mindi, naye anaenda kulomba nani, kulomba appointment ku département d'État, asema anatenda naye kusema byake kama anatenda kusema vitu gani.
Bamekatala catégoriquement, habata kutana nabo na habata ba recevoir. Information iko ku département d'État américain. Donc wanasema habawezi kutraiter tena na ba individu paske gouvernement yenye iko gouvernement légitime yenye ilichaguliwa na habaone kosa, donc habawezi kufanya donc kutraiter na ba individu. Et d'ailleurs batu banatokea njo kuvita, ni batu benyewe biko impliqués mu malheur na mauaji ya Bakongole, habawezi kubarecevoir, donc habatakutana nabo na habatatumika nabo. Unajua bazungu banakuwaka honnête. Peut-être banani hawa batu biko nawaza kama bazungu biko tu sasa Bakongole benyewe kila mtu ataenda kunini kucorrompre, anapana tu pesa, banamkaribisha, anafanya vyake. Baaméricains bo habangaike na kitu, bonjo biko na franga yote, biko na franga yabo, bako na bifaa, bako na kila kitu. Taka partenariat ya inchi paske batasigner accord na inchi. Donc basigner accord na inchi, kisha kusigner accord na inchi, kisha bende bakamate tena aba individu banatoka kule kumavita, babaingize tena sijue kama mu vitu gani. So unaona kama ni vitu wenyewe habiwezi kuwezekana. Inchi ya Congo njo ilisikizana na nchi ya Amerike, minerais contre sécurité. Sasa awa wa individu hatuyue bako naenda kutafuta nini. Donc mwa ile tu esprit ya bwizi yenye biko natafuta hii accord isikuwe juu nchi endelee kuzama mumavita, nchi endelee kuzama mumauaji, nchi endelee kuzama mumasikini. Njo tu kitu yenye bako naendelea biko naenda kufanya kule. Bale bakina Katumbi ni batu benye bamegagner mamilliards na mamilliards ya dolari. Bale babwana makazi zabo bameenda bako na jenga maangola, bako na maentreprise mabulaya, maangleterre kule ma Belgique, bazungu banatumika bana bénéficier masalaires, lakini sie benyewe kwetu kwenye bamechuma maminerais zetu zimebapatia mafranga zimebawinisha, hakuna kitu ketu tuko na bénéficier, lakini jusque là habaitike, bako bado naendelea kutafuta manjia gani yenyewe bakongole batabakia musouffrance na magumu. Hii ni buchawi, si hii ni buchawi. Hawa batu ni bachawi kabisa, Kabila na groupe yake ni bachawi juu batu kabisa benye biko na bichwa sawa habawezi kufanya vitu vya vile. Kwa hii magumu na shida zenye bakongole tumepitia, aba bwana ole banyamaze, accord kuwe signé, benye bataitikiwa banaitikiwa ku gouvernement, benye abataitikiwa banaenda kwenye bataenda, lakini habaitike, bako tunaenda kupiganisha kule États-Unis, baone kama vitu vitakuwa, baone kama mafia itaendelea. Oro hivi vitu ya mamafia hivi njo vitu vyenye Amerika haipende mafia, parce que gouvernement ilisha baitikia kubapatia minerais kubei yenye iko ya mzuri, balisha itikiana. We sasa individu unataka kuvunja vitu vyenyewe government mbili ilishaitikiana, ni huruma sana.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati